So kwa kuangalia mfano tunaona kwamba kuna moja kati ya head and shoulders ambayo ilishawahi kutokea kwa USD JPY kwa kipindi cha nyuma, ambayo tunaweza tukaitumia kama mfano wa kuangalia kile ambacho tumetoka kukizungumzia, ambapo kwa haraka haraka ukiangalia tunaona bei ilipanda kwa muda mrefu, ambayo ilipanda katika mfumo wa ambayo ilipanda katika mfumo wa higher high, then ikatengeneza higher low, then higher high, then higher low, then baadaye higher high, lakini baadaye ikaja ikakutana na kizuizi kwa upande wa juu. Kwa baada ya kukutana na kizuizi tunaona bei ikashindwa kuendelea, ambapo walijitahidi kupush kwa mara kadhaa hapa juu, lakini baadaye tunaona wanunuaji wakawa na nguvu, kwa ikabidi sasa waweze kutafuta nafasi ya kurudi chini zaidi ili kukusanya nguvu kwenye eneo la mwisho ambapo bei ilikuwepo ili kuweza kupanda juu, lakini jaribio likafanyika, ila baadaye wakashindwa kuendelea juu zaidi, ambapo kulikuwa kuna aka ka minor zone ambapo before ndo kalitumika kama the point of high high, ilipokuja kuishia then wakatengeneza higher low ili kupandisha higher high ya mwisho, ambapo sasa baada ya kushuka then hiyo hiyo zone ikaja ikatumika baada ya kutengeneza ile lower lows, then baadaye bei ilihitaji kupushi juu zaidi ili kwenda ku target ili kuvunja hii zone huku na kuona kushindwa kuvuka kwenye ile eneo, ambapo sasa baada ya kushindwa tukaona bei ika reverse mpaka hapa. Sasa picha iliyokuja kupatikana hapa ni kwamba bei baada ya kutengeneza higher high and higher low kwa muda mrefu, tumeona sasa bei imeshindwa kutengeneza ile sheria ya upandaji wa soko juu, kwa sababu tunasema ili soko liendelee kupanda juu, tunategemea litengeneze au litembee kwa hatua, kwamba litembee kwa mfumo wa higher high and higher higher low, lakini baadaye tunaona ikashindwa na kurudi chini zaidi mpaka kuja kuvunja ile higher high ya mwisho mpaka kuja kugusa ile higher low ya mwisho kabisa, ambapo sasa baadaye ikajitahidi kupanda juu ili kuvunja hii higher high ya mwisho na kuenda juu zaidi na kuona kwamba bei ikashindwa kufanya hivyo. Kwa kilichokuja kutokea ni kwamba bei ikavunja ile higher low ya mwisho kabisa na kurudi chini, ambapo sasa hapa tulichokuja kutegemea kwamba tunaona kabisa kwamba bei ikatuashiria kwamba sasa inaelekea chini, kwa sababu imetoka kwenye ile mipaka ya uelekeo wa juu, sasa imeingia kwenye mipaka mipya. Sasa kama traders tulichopaswa kusubiri ni kwamba baada ya yote tulichopaswa kusubiri ni kuona baada ya bei kushuka, ambapo ndio uelekeo sasa tunaamini ndio ulikuwa uelekeo halisia wa soko kwetu, ibidi tuone ile correction ifanyike, ambapo ifanye retracement kurudi kwenye eneo hili hapa. Kwa sasa hii ndo retracement ambayo tunaona kabisa ilipatikana kama pattern mojawapo hapa, ambapo baadaye sasa baada ya kugusa hapo ndo ikapatikana fursa ya kuelekea chini, ambapo sasa ukija ukiangalia vizuri tunaona kabisa sasa bei imeacha kutengeneza higher high and higher low, na baadaye kuanza kutengeneza lower lows, lower high, lower lows, lower high, lower lows, lower high, lower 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 lows. So kitu ambacho tunajifunza ni kwamba ili bei iweze kupanda lazima itengeneze higher high and higher lows, na ili iweze kushuka lazima itengeneze ile lower high and lower lows. Sasa kwa nini unashauriwa uje upate orders baada ya hii neckline hapa kuvunjwa? Kwa nini? Kwa nini tunashauriwa hivyo? Tunashauriwa hivyo kwa sababu before bei ilikuwa inapanda, lakini baadaye ikaanza kushuka. Sasa hii neckline ina confirm kwamba sasa bei imebadilisha uelekeo. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka, kama uelekeo wa chini, maana ilitengeneza lower high hapa, then ikaja lower low hapa, then lower high hapa, then lower low. Kumbuka hizi lower lows ndo zinakuwa ule zinaashiria ule uelekeo halisi, lakini hizi lower high zinakuwa ni zile ambazo zinafanya correction, kwamba zenyewe zinafanya retracement, kwamba kama ni mapumziko mafupi ili kutengeneza ile structure ambayo inapaswa bei iende nayo. Kwa hiyo sasa ili kuingiza oda zetu, maana tunashauriwa tuingize baada ya kutengeneza haya mapumziko, kwa sababu tunaamini haya mapumziko ndio sehemu ambazo bei haiwezi kurudi tena, kwamba ikishatoka eneo hili basi haiwezi kurudi tena kwenye eneo hilo. Lakini unaweza kuchukulia hapa, lakini bei ikarudi hapa tena ikaja ikakutoa sokoni. Kwa unasubiri kwanza baada ya bei kufanya mapumziko, then ndo kufanya hivyo. Sasa tunakuja kusubiria hii ivunjwe, kwa sababu tunaamini kama huu ni uelekeo halisi, basi tutasubiria uelekeo halisi pale utakapoisha, then tutasubiri bei ifanye mapumziko, ambapo kwa kawaida kama bei ilivunja ule ukuta ambao tunasema kwamba ndio ukuta wa shingo, kwa tunategemea ukuta ule uje ugusu tena, kwamba bei ije iegemee ikiwa iko chini ya ule ukuta. Kwa hiyo moja kati ya sifa tunaipata hapa ni kwamba bei imefunga ikiwa chini ya ule ukuta, kwa maana ishara tosha kwamba haiwezi kurudi juu tena zaidi ya hili eneo. Kwa maana hiyo, kwa sababu haiwezi kurudi tena juu ya hili eneo, kwa hiyo tunapata sifa mojawapo ya kutufanya sisi tuamini kwamba bei itarudi chini. Lakini sifa nyingine ni kwamba bei inashuka katika mfumo wa higher high and higher low. Baada ya kutengeneza higher low, then tulikuwa tunategemea itengeneze higher high. Kwa hiyo hii ndo higher high ambayo imetengenezwa. Kwa sifa namba 2 kwamba bei imetengeneza higher high. Kwa hiyo tuna expect bei itatengeneza higher lows. So kwa kwenda pia kuangalia kwenye tena tukaangalia kwenye chart tuone nini kimefanyika, ambapo kwenye chart tunakuja tunakutana na kitu kama hichi, ambayo hii ni Euro USD, ambapo kwenye Euro USD tunaona kwamba kwenye time frame ya 4 hours currently kwamba bei ilipanda kwa muda kwa eneo hili hapa, tunaona bei ilipanda katika mfumo wa high high, high low, then high high, high low, then high high, lakini baadaye tunaona kama bei ilikutana na ukinzani huku, kwamba tunaona bei ilikutana na ukuta huku juu, kwa maana bei kushindwa kuendelea juu, ambapo bei ilirudi chini kuja kutafuta nafasi kupata juu ikashindikana, then ikarudi chini pia kukusanya nguvu, lakini bado ikashindikana. Kwa maana hiyo tukija kuangalia zile sifa za head and shoulders, tunaona bei ilitengeneza bega la kushoto, then ikaja ikatengeneza kichwa, then ikaja ikatengeneza bega la kulia, ambapo sasa hapa tukija kuangalia eneo ambalo lilipaswa kuvunjwa kama neckline linakuja kuwa ni eneo hili hapa, kwa kimsingi ni eneo hili hapa, ambapo baadaye sasa bei baada ya kushindwa kutengeneza high high and higher low, tuna bei ikaanza kutengeneza higher, I mean ikaanza kutengeneza lower high, ikaja kutengeneza lower low hapa, then lower high, then ikaja ikavunja hili eneo na kuja kutengeneza lower low kubwa, then baadaye ikaja kufanya retest kwenye eneo hili hapa. Baada ya kuvunja, then bei ika drop kwa muda mrefu. Kwa tunaona kabisa kwamba itengeneza bega, kichwa, baadaye ikaja ikagusa ika retest kwenye neckline na kutuashiria kwamba bei sasa inashuka chini. Kwa hiyo hii ni moja kati ya head and shoulders ambazo zinapatikana currently kwenye pair ya Euro USD na ambayo tuli trade kwa muda mrefu baada ya kuona mabadiliko kama haya. Basi kufikia hapo tunafikia mwisho wa session yetu. Tunaomba uendelee kufuatilia kwa sababu ziko video nyingi, yako masomo mengi ambayo tutaenda kuletea kadri ya jinsi tutakavyoona. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea comment. Kama kuna chochote unahitaji tufundishe, basi unaweza kuandika hapo kwenye comment, then tutasoma na kuanza kukifanyia kazi. Asante.